Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Diamond Platnumz ni kwamba inasemekana kwamba yuko mbioni kuweza kumchukua Tanasha Donna Oketch na kuweza kumweka ndani. Na story ambazo zinaendelea ni kwamba kupitia kurasa mbalimbali za Instagram ambapo tunaarifiwa kwamba Mama Dangote ni kama amemkataa Zuchu. Na baada ya kumkataa Zuchu, na unaambiwa kabisa kwamba Mama Dangote ameamua kuweka ugumu kwa familia ya Zuchu kuweza kuwa katika moja ya familia za Simba, kwa sababu endapo akiwa na mahusiano na Zuchu na mwisho wa siku akija kupata ujauzito itakuja kuleta tatizo. Sasa inasemekana kwamba pengine Diamond pengine labda amerogwa labda kwa sababu ya pengine labda Khadija Kopa amemtumia mwanae kuweza kumroga Simba ili aweze kuwa mmoja ya wanafamilia hao. Sasa hizo stories zinazidi kusambaa sana, lakini sasa unaambiwa kabisa kwamba choice ambayo Diamond anatakiwa aifanye ni kurudiana na Tanasha Donna Oketch. Lakini kingine ni kwamba kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa Zari ni kwamba hatorudi, ni kwa sababu Zari the Boss Lady tunaambiwa kwamba yuko na mtu mwingine. Sasa baada ya Diamond kuwa na Zari kuwa na mtu mwingine, kwa hiyo option iliyobakia tu Diamond Platnumz ni kuweza kumchukua Tanasha Donna Oketch na kuweza kuwa naye. Sasa unaambiwa kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba pamoja na Diamond Platnumz waliweza kukaa muda mfupi sana, lakini baada ya hapo tukaona Tanasha Donna Oketch na Diamond wakaweza kugombana na wakaweza kutengana, na sababu kubwa haijulikani hasa ni nini, ni kitu gani ambacho kilikuwa nyuma ya pazia mpaka wakaachana. Lakini sasa tunaambiwa kabisa kwamba kutokana na Naseeb Junior yuko ni bado mdogo na anahitaji malezi ya wazazi, ni tofauti na wenzake, kwa mfano Tiffah pamoja na Nillan, kwa sababu mama yao Zari yuko vizuri financially, yani yuko vizuri kifedha, lakini pia ni mwanamama ambaye ana uwezo wa kufanya mambo yote kwa sababu anayo pesa na makampuni tofauti na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo ni wakati sasa hivi Diamond kuweza kujisogeza kwa Tanasha ili aweze kumsaidia baadhi ya majukumu, kwa sababu tunaona Mama Dangote amekasirika na kitu kama hicho kinaonekana kabisa kumkera sana Mama Dangote na kuona kabisa kwamba Diamond Platnumz anapotea. Na kupotea kwa Diamond kunaweza kuleta sifa mbaya kwenye familia hiyo, kwa sababu hawataki familia ya Zuchu waweze kumchukua Simba. Na upinzani umeanza kwa sababu Diamond Platnumz ni kwamba yeye anamsikiliza mama yake, na inawezekana kabisa kwamba Mama Dangote ameona kabisa kwamba kosa atakaolifanya kuwa na Zuchu ni kitu ambacho kitalikuja kuleta mgogoro mkubwa sana hapo baadaye, kwa sababu kuna makosa ambayo Diamond aliwahi kuyafanya kudate na Hamisa Mobetto ni kitu ambacho kilimfanya Mama Dangote kuona kabisa kwamba Diamond amekosea. Amekosea kwa sababu kudate na Hamisa Mobetto kulipelekea hadi kesi kupelekwa mahakamani kwamba Simba bwana hatoi matumizi ya mtoto, na Simba bwana inasemekana kwamba alishurutishwa na mahakama kuweza kufanyaje, kuweza kulipa matumizi ya mtoto. Kwa hiyo tunaona kuna namna moja ama nyingine tunaona Diamond Platnumz alipelekwa mahakamani, na baada ya kupelekwa mahakamani tunaambiwa kabisa kwamba Diamond Platnumz aliweza kulipa kiasi cha fedha ambacho alitakiwa na mahakama kwa ajili ya kuweza kumsaidia Hamisa Mobetto, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tunaona anamsikiliza zaidi, yani anabidi aisikilize mahakama inataka nini kwa ajili ya kuweza kuweka usawa katika familia. Kwa hiyo tunaona Diamond Platnumz ni kwamba kosa alilofanya ni kwamba alidate na Hamisa, na mwisho wa siku familia inasema kwamba pengine yule mtoto si wa Simba, kwa hawataki makosa yajirudie, makosa yajirudie. Ndio maana hata Tanasha Donna Oketch alivyokuwa na mahusiano tu na Diamond Platnumz, baadaye wakaenda kuangalia DNA ya mtoto, na baada ya kuangalia DNA ya mtoto wakagundua kabisa kwamba DNA ya mtoto ni sawa sawa kabisa na vinaelekeana na baba yake, na ndio kitu ambacho kiliweza kumfanya Mama Dangote kumkubali zaidi Tanasha. Lakini baada ya pale tunaona kabisa kwamba pengine kulikuwa na mgogoro hapa na pale, kwa sababu migogoro ni ya kawaida kwenye familia. Kwa hiyo tunaona Mama Dangote alimkubali zaidi Tanasha. Kwa hiyo naambia kabisa kwamba Mama Dangote ni heri amkaribishe Tanasha nyumbani kuliko kumpa nafasi Zuchu. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni kama inawezekana akafanya jambo lolote kuweza kumpiko Omah Lay. Omah Lay anaweza akashindwa race kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kwa sababu yeye kwa kuwa yuko mbali, yuko nchini Nigeria. Tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona Diamond Platnumz ni kama yuko karibu zaidi na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo tunaona pengine ili kuweza kumheshimu mama na pia kuweza kuweka mambo sawa, tunaona kabisa kwamba inawezekana akaweza kumuita Tanasha Donna Oketch, lakini pia inawezekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch inawezekana akawa ndio mke rasmi. Na kuna jambo ambalo linakuja kutokea, tunaambiwa siku tarehe 14 itakuwa ni siku moja nzuri sana, ambapo tunaona itakuwa ni siku ambayo watu wengi wanategemea kuona kuna kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo pengine inawezekana Diamond akamuoa Tanasha siku hiyo ya wapendanao, au chochote kinaweza kikatokea. Lakini sasa ni kwamba Simba anatafuta ni jinsi gani ya kuweza kumrudia tena Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunaona yaliyopita yalikuwa ni mabaya sana. Backside ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha ilikuwa ni mbovu mno, na kiasi kwamba ikapelekea sasa kutokuelewana. Na sasa unajua tayari ukishazinguana na mtu kuja kurudiana naye tena inakuwa ni mbinde kidogo na inasababisha matatizo ya hapa na pale. Na tunaambiwa kabisa kwamba Simba yeye mwenyewe ni kwamba anajitahidi kwa namna moja ama nyingine kuweza kubalance mambo na kuhakikisha kabisa kwamba anakuwa katika sehemu salama. Lakini kingine ni kwamba kuhakikisha kabisa kwamba anamkamata tena Tanasha Donna Oketch, na pengine kwa sababu Mama Dangote ashapiga marufuku, basi Diamond inabidi arudiane tu na Tanasha, na baada ya kurudiana na Tanasha inaweza kuleta ahueni kwa familia hiyo na kuona kabisa kwamba wana amani. Sasa hivi hawana amani, kwa hiyo ni kama Diamond Platnumz anaambiwa na Mama Dangote ajaribu kustopisha mahusiano yake yeye na aweze kutafuta njia ambayo ni sahihi, lakini pia kuweza kumkamata Tanasha Donna Oketch na kuweza kuwa pamoja na kumlea Naseeb Junior kwa pamoja. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.